700 wa kampuni ya uchimbaji wa madini ya Tanzanite One iliyopo mkoani Manyara wanadai mishahara yao ya miezi 22 licha ya mahakama ya kazi kuamuru kampuni hiyo walipe fedha zao za tangu mwezi Oktoba mwaka jana.
Akizungumza katika ofisi za TBC jijini Arusha, mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi cha migodini, ujenzi na nishati TAMICO tawi la Tanzanite One, Peter Salanje amesema wametumia kila mbinu kudai fedha hizo kwa mwajiri huyo, lakini hadi sasa bado hawajalipwa. Tujiunge na Sechelela Kongola mwenye maelezo zaidi ya taarifa hii.
Wafanyakazi wa kampuni ya uchimbaji wa madini ya Tanzanite One wakiwa wamefika katika ofisi za TBC jijini Arusha kupaza sauti zao kutokana na kudai mishahara yao ya miezi 22 pamoja na kufahamu hatima ya ajira zao.
Natamani hata rais angesikia kilio chetu sisi wafanyakazi.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi TAMICO tawi la Tanzanite One Peter Salanje amesema kutokana na kutolipwa mishahara yao waliamua kufungua kesi mahakama ya kazi na kushinda kesi hiyo, ambapo mahakama iliamuru walipwe madai yao kipindi cha wiki 2.
2017 wakati mishahara yetu ilipoanza kurukaruka tukawa tuipati kwa wakati, na production kipindi hicho ilikuwa ni hali ya juu. Tatizo wakatuambia kwamba tunasubiri tuuze kwenye mnada, hatukupata tena mshahara hadi.
Pia amesema kiini cha tatizo la malimbikizo ya mishahara ni mwajiri alianza kutolipa kwa wakati.
Katibu mkuu Wizara ya Kazi akasema anatuma kikosi kazi. Kikaja kikosi kazi kikatushauri, tukafungua shauri letu CMA, mahakama ya kazi, tukapeleka kule. Kweli ndipo tulipopata hii hukumu yetu. Wakapewa wiki 2 waajiri waweze kutulipa, lakini waajiri hawa hawakulipa.
Baadhi ya wafanyakazi wamesema wamepitia hatua mbalimbali ili kutetea haki zao, lakini hawajaweza kufanikiwa na kuishi maisha duni.
Sakata la mshahara limekuja kuwa ni sugu. Tumepita ngazi mbalimbali, tumemwona waziri wa madini wa hivi sasa.
Kuna shida nyingi sana ambazo hizo shida saa hizi tunatamani tupate nafasi ya kumweleza rais.
Watu wanaoumwa kwa hospitali wako wengi, bima afya haifanyi kazi.
Licha ya TBC kuwatafuta viongozi wa kampuni hiyo kuzungumzia tatizo hilo, lakini wamekuwa wakiahidi bila mafanikio. Waziri wa Madini Doto Biteko akizungumzia swala hilo amesema ni kweli wafanyakazi hao wamekuwa wakidai mishahara yao kwa muda mrefu, hivyo ni vyema wakalipwa fedha zao.
Na kinachosikitisha ni kwamba hadi leo hakuna malipo yote ambayo yamekwisha kufanywa. Lakini kwa sababu jambo lenyewe lilienda mahakamani, mfumo wetu wa kisheria ni kwamba jambo likiwa mahakamani linamalizwa kwa njia ya mahakama. Mwambie jamani, hili jambo mnaweza kwenda sasa kukaza hukumu mahakamani ambako mlipewa hiyo tuzo. Lakini nataka niwaombe tu wakurugenzi wote wa Tanzanite One wawaonee huruma watu hawa. Ni muhimu wakajua kwamba Watanzania hawa wamekuwa wakifanya kazi kwa uaminifu mkubwa kwenye kampuni na kuweza kuwapatia faida ambayo wameipata.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.